Hatua za wakoma. Twende moja kwa moja kwenye Wafalme 7 mstari wa 3. Nataka nikuzungumzie kwa habari ya wakoma. Wana wa Israeli wakati huo, watu wenye ukoma walikuwa ni watu ambao wanatengwa. Kwani ukisoma kwenye Biblia hapo, wafalme walikuwa wako kwenye lango la mji. Kwani ilikuwa ni kuna maeneo maalum ambayo watu wenye ukoma wanawekwa huko, kwa sababu wasije wakaambukiza watu wengine ukoma. Lakini pia watu wenye ukoma walikuwa ni watu ambao hawawezi kufanya jambo lolote ambalo linaweza likaisaidia taifa kwenye kitu chochote au likasaidia jamii kwenye kitu chochote. Kwani watu hao walikusanywa na kuwekwa mahali pamoja ambako ni nje ya mji. Na hapa Biblia inazungumzia kulikuwa kuna wakoma wanne ambao ni dhaifu, wakoma wanne, lakini walikuwa wako kwenye lango la mji, hawawezi kuingia mjini kwa sababu mjini kulikuwa kuna njaa, lakini pia hawaruhusiwi kwa sababu ya hali zao, kwa sababu wakiingia huko walijua kabisa watauawa, aidha kuuawa na watu au aidha kuuawa na njaa, kwa sababu ndani ya mji kuna njaa, lakini ndani ya mji hawahitajiki, kwa sababu walikuwa wakionekana huko wanauawa, ni watu wasiohitajika. Kwa namba moja, ukijifunza kwenye habari ya historia ya wakoma, utaona wakoma ni watu dhaifu ambao hawahitajiki, ni watu dhaifu ambao hawatazamiki kuwa wanaweza wakawa na jambo lolote la kuisaidia taifa ya wana wa Israeli, wakawatenga nje. Walikuwa ni dhaifu, namba moja. Namba mbili, walikuwa ni watu ambao hawatakiwi, kwa na wakafanyaje? Wakatengwa.